Tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ametuwezesha siku yetu imeanza salama, imeisha salama, hatujapata majeruhi, hatujapata majeraha wowote. Wasanii, wachezaji, wageni wetu na watu waalikwa akiwemo Rais Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amekuja hapa na ameondoka salama. Tuseme tu tumeona wachezaji na tunamshukuru Mungu. Dr. Salim Try Again usajili ameufanya. Tuwashukuru bodi ya wakurugenzi, kazi wameifanya, timu nzuri. Kilichobaki tu ni utekelezaji wa timu kuleta yale tuliyokusudia sisi. Tusemeni kwa pamoja alhamdulillahi rabbil alamin. Hilo ndio kubwa.
Kikosi chako cha msimu huu kwa namna ambavyo kimecheza leo umekiona, umekionaje?
Kiukweli kwanza kila mtu alikuwa na mashaka na Onana. Wakati yupo Istanbul Uturuki, tulikuwa tunaambiwa ameshinda goli, tukawa tunahisi labda ni uongo kwa sababu tulikuwa hatujamuona. Leo mmeona Onana anavyopiga, mmeona kabisa ananyumbulika, na raha ya mchezaji kunyumbulika, tumeona ananyumbulika. Kwa hiyo ni usajili ambao tayari wana Simba kitu walichokuwa nakitaka amekipata. Miquissone karudi wa moto, umeona shuti lile limesogea kidogo, yuko vizuri. Yule kushoto anayecheza na ndugu yangu wa Kongo huyu, nani huyu bwana? Hatari, anaufinya vibaya sana. Yaani nyuma tumekamilika, mbele tumekamilika.
Ndio.
Kikubwa tuseme alhamdulillah, tuombe tukutane Tanga.
Watani zenu unawaambia nini?
Niwape pole. Niwape pole kuanzia kwenye tamasha, niwape pole kuanzia kwenye management, niwape pole lakini mpaka kwenye vikosi. Simba ina kikosi kizuri, tuache ushabiki tuweke pembeni. Yaani tuwe wazalendo, ina kikosi kizuri. Haujamuona mcheza piano pale. Umeona kuna mtu kacheza piano? Hakuna mcheza piano. Mchezaji hawezi kuingia kusema dadi mimi na huwezi. Wamekuja kufanya kazi, kazi mwaleta. Hatujaleta wacheza mapiano. Kiukweli mimi nasema asante kwa bodi ya wakurugenzi, wamesajili wale wachezaji ambao tunawataka. Hilo ndio kubwa la kuzingatia. Tuseme asante. Tukutane tarehe 10 Tanga. Hii ni salamu kwa Singida. Unauliza taarabu Pemba? Hii ni salamu kwa Singida. Mimi ningewaambia Singida kama wanaipenda bodi yao wasiingize timu. Wasiingize timu. Kwa kikosi hichi wasiingize timu.
Kitawakuta nini?
Kitawakuta kitu kizito sana. Unakumbuka kwa Muluti walichofanywa? Walipinduliwa kichwa chini mguu juu hivi. Ndio tunaenda kuwapindua Singida. Mambo ya Kaumuluti papa.
Ndio.
Huu mziki mzito huu.
Watu wanasema ukilala Mwijaku leo utachoka sana kwa namna ambavyo ulicheza kwenye show ya Kiba.
Mimi hela yangu naipata kwa shida sana, mnivumilie. Hela yangu naipata kwa shida sana. Hata siku nikiwatambulisheni maendeleo yangu, jamani mnipongeze. Hela yangu naipata kwa tabu mno. Naipata kwa tabu mno.
Mwijaku, watu wanasema show ya Diamond ndio show kubwa kufanyika kwenye uwanja huu wa Taifa kuliko show yoyote.
Sisi hatuzungumzii watu malaya. Mtu ananunuliwa na sumni, malaya. Hatuwezi kunitamkia malaya, hatumtaki kwanza. Unamtaja wa nini? Mtu hajitambui, haeleweki, duniani hayupo, mbinguni hayupo. Tazama mfalme, tunataka kuimba, hatutaki ushuke na nini, tunataka uimbe, tuone pumzi yako. Hapa hatutaki mambo ya kushuka sijui na vitu, tunataka kuimba. Mambo mengine mpelekee mkeo au hawara yako. Mna swali lingine kuhusu mfalme?
Ndio.
Umeona mfalme alivyopiga performance, mmeona mfalme alichokifanya.
Performance yake. Sasa ulikuwa Desa, ulikuwa nani pale?
Mimi sio Desa, mimi ndio mbunifu wa yale mavazi, mbunifu wa ubunifu wa kuingia. Tulikuwa tumekuja na farasi pale na kitoroli chake, mliona. Baadaye tukaambiwa na mheshimiwa waziri kutokana na kwato za farasi na kile kibasketi kitaharibu uwanja. Haraka haraka nikabadilisha utamaduni. Nikamvisha John, nikamwambia tembea kama mfalme. Akatembea, mimi napiga sauti, uwanja mzima tumezunguka. Hakuna msanii aliyewahi kupita na idea ile ya kubadilisha idea within a 10 second. Kimezuiliwa na mheshimiwa waziri kuingia kwa sababu zile kwato za farasi zingeharibu uwanja, lakini lile toroli la chuma lingeharibu uwanja. Kwa hiyo nikabadilisha mazingira hapo hapo dakika 0 na kila mtu kapenda. Kuna shabiki wa Simba hajapenda leo?
Tumependa bwana.
Na wote wamempokea mfalme Ali Kiba.
Kwa hiyo unyama ni mwingi.
Sio unyama, unyama umejaa na kumwagika. Tazama mfalme, alafu Ali alivyowapokea. Ali, mimi nimeongea naye, Ali analia kwa furaha, mapenzi ya Simba. Anakuambia mapenzi ya Simba hayana figisu figisu. Hayana hivi sijui unamwekea kauzibe asimuone, hapana. Nimempandisha juu kwenda kuonana na Salim Try Again, Salim Try Again bila kinyongo, kainama, kaweka. Karibu Simba, na tunaenda naye Tanga.
Hii ndio Simba. Simba haina makundi makundi. Yaani sio unajua na mtu fulani basi ule mtu fulani asikusalimie, hapana. Simba hamna hiyo. Kaja pale kapokea mashabiki wote wa Simba wamempenda kwa moyo wao. Nikamwambia Ali, tazama huu upendo, nenda ukaulipe. Kaulipe. Kaulipe huu upendo wa mashabiki wa Simba. Watu makoa yamewakauka hapa. Sikia hapo, mmempokea mjampokea? Mmempokea. Unajua mapenzi ya mashabiki wa Simba.
Shika.
Anakuja sema ameenda show.